Kristo hakuzaliwa holini, alizaliwa zizini. Hakuzaliwa zizini, alizaliwa holini. Unaona hapo tofauti?
Amen.
Yaani holini na zizini vitu viwili. Pale Yesu, pale wanapolisha ng'ombe, unaona wanakatia chakula, ndipo Yesu alipozaliwa pale. Sio kule kwenye zizi wanapolalia ng'ombe na ukanyagia. Sasa nisikilize, huyu mama ubikira wake unabaki wapi? Na anaombwa kama nani? Maana yake kama anaombwa na anawasaidia watu, maana yake anaitwa malikia. Mfalme wake ni nani? Hivi ndugu zangu, tuko pamoja?
Amen.
Unapoitwa malikia, si yuko na mfalme? Mfalme wake wa huyo mme wake wa huyo malikia ni nani? Unaona? Na kama yuko mbinguni na Mungu anakaa kwenye mbingu za mbingu, maana yake Mungu ana mke. Sasa huu malikia amepewa na nani? Ndio unaona sasa hizi roho ziko zasumbua sana dunia. Ndoa zote hazifatani duniani. Hizi roho zikiingia, maana yake haki sawa. Ukiwaona watu wote wazungu wanang'ang'ania haki sawa, maana yake hao wameingiliwa na hii roho. Huyu mama alikataa kumtii mume wake Adamu. Mungu akakasirika akamfukuza bustanini. Ndio hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo 2:1-27. Ndio maana Biblia inasema hivi, bwana huyu baada ya kubaki peke yake mpweke. Hivi utakuwa mpweke kama hauja. Mimi nikioa, maana yake nimeoa, mke wako yeye akifa unabaki mpweke. Bwana huyu anatengenezewa mpango Mwanzo 2, mwanamke anatoka kwenye nyama zake sasa. Anamtii sasa. Anasema wewe ni nyama katika nyama zako, mifupa katika mifupa hii. Huyu akutoka kwenye mifupa ya Adamu, huyu ameumbwa sawasawa na Mungu. Na ambaye wachungaji wengi wanatumia andiko hilo kufungisha ndoa. Hapo mwanzo Mungu alimuumba mtoto mwanaume kwa mfano wake na akamuumba mwanamke kwa mfano wake. Wanaitumia andiko hili wakati andiko la kutumia sisi wote wanadamu hapa natakiwa tutumie Mwanzo 2:21.
Amen.
Ndio linatuhusu sisi. Mwanzo 1:27. Wewe sio mfano wa Mungu, wewe mfano wangu.
Amen.
Umeona hiyo sasa? Sasa hizi elimu sio elimu tu za kujiongelea. Sasa hicho kitabu cha Book of Enoch hicho kutoka kitabu cha maisha ya Adamu na Eva kinakuja cha Jubilee, kinakuja kitabu kimoja cha Bwana Enoki. Sasa kilikuwa kinaelezea, kinamuumiza huyu malkia wa mbinguni ni nani. Paka kimemtaja jina lake, kimemtaja kwa majina yote manne. Kikamtaja kwa Kiingereza, kikamtaja kwa Kispanyola, kwa Kiitali, kikamtaja kwa Kifaransa, kimemtaja majina yote. Maana yake kimemfunua. Walipoona hivyo wakafanya kitu kinaitwa mtaguso, yaani wayapitie maandiko, hii kitabu hakifai, kwanza hakina maudhui, wakakitoa ili lengo wasiumbuke kama wanavyotaka kufanya sasa hivi. Ndio maana nasema Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kama wewe ni mtakatifu unajaribiwa, kwa nini mtakatifu mwenzako asijaribiwe?
Amen.
Tumeachiwa Biblia ya vitabu sisi 66, hata hiyo yenyewe hatuielewi. Hatuielewi. Na hiyo ndio maana unaweza kumwambia mtu, unaona dola naomba. Mimi naomba Mungu, mimi Mungu naomba, mimi Mungu naomba tumejifungia. Mimi naomba Mungu nibariki tu, unipe gari. Umekaa ndani. Wakati Biblia ya Kiebrania inasema Mungu hambariki mtu. Mungu anabariki kazi ya mikono ya mtu. Pale wametuficha sisi tunaomba watufanyi kazi. Tumeona sasa walivyotuweza. Kwa hiyo maombi wa Tanzania na Afrika ni mengi sana, kazi kidogo. Hawa waliotuficha wametuficha wajanja. Ukitaka umtawale mtu, mnyime uchumi. Ndio maana wamama unaona wanaomba wengi, na mfano ikianza kutangaza maombi ya miracle money kwamba naombea simu yako afu hela zitaingia, utaona wamama wamenyoa na simu. Huo ni ujinga. Mungu sio tapeli. Mungu miujiza ya Mungu sio mazinga ombwe.
Amen.
Inaeleweka? Sasa ndio maana hapo huyu mama sasa ndio yule uzao wa yale majitu aliyazaa sasa ya majitu ambayo yanaonekana, mwanamke kabisa, malengo yanaonekana, ni madada mazuri, mavijana mazuri, lakini nusu jini nusu binadamu. Huyu mama huyu Lilithi baada ya kuasi, na hii ndio roho sasa inasumbua mwanamke na mwanamke wanaona na wanamwita bebi. Sasa huo uongo wote hawaongei, wanaongea tu hawa walokole, hawa walokole. Mtu anakudanganya na ukubwa wako Frenki huu, anakwambia huyu hapa ndio Bikira Maria, huyu hapa, na unaenda wasalamu Bikira Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, na mzaliwa wa tumbo lako amebarikiwa kuliko wanawake wote. Amen. Salamu Bikira Maria, mama wa Mungu, mpaka mara 50. Wewe ni profesa. Ukimuuliza padri yoyote, muulize hivi, hii picha hii hapa ni ya Bikira Maria? Atakwambia a. Ya nani? Anasema ni mfano wake. Kwa hiyo kukesha saa 12 yote huko kwenye ibada ukifikiri Bikira Maria, kumbe ni mfano wake. Na mtoe mtu anasali mara 50, na kila sala yake lazima asali, alafu amuombe yule mama akiwa mbinguni, amuombee. Wakati mbingu ina taratibu, ina Mungu Baba, ina Mungu Mwana, ina Mungu Roho Mtakatifu. Huyu anajichomeka chomeka vipi hapo? Yaani ukitaka Yesu eti akuombee, lazima umwambie mama yake, mama yake kama yuko hai. Maana yake kumbe hawa wanajua siri, huyo mama yu hai. Siku moja Kibosho kina Richaji huko, kwa kina Richaji alimtokea mtoto mmoja, alimtokea akamwambia hiki na hiki, anakamsalaba, anafanya miujiza. Hiyo yote haijalishi.
Amen.
Roho yoyote inaweza kutenda miujiza, lakini kutenda miujiza sio Mungu.
Amen.
Kwa hiyo haya mateso ya wamama wote unayaona, ndoa zote za kipepo, ndoa zote za kimizimu zinasimamiwa na hiyo roho iliyoasi kutoka bustani Edeni. Ilikataa kutii, ikasema mimi nitamtii vipi mwanaume wakati tuko sawa? Tuko sawa, mimi nimeumbwa kwa mfano wake, na wewe Mungu nafanana wewe, na wewe yeye anafanana. Ninatii nini? Mungu akasema aha, akamfukuza bustani Edeni. Ndio kitabu hicho sasa kinaongea sasa, kimemwakilisha chote. Ni kitabu likubwa sana, tukilitafsiri utaliona. Limeeleza siri. Hutakaa uhangaike wewe kupambana na ulimwengu wa giza ukisoma hiyo kitabu. Lakini wamesema wao hakifai, kwa sababu ukisoma kinawatisha watu. Sio kinawatisha, kinawatoa watu ujinga.
Amen.
Ndio maana kila siku utaona ndoa imevunjika hii, imevunjika hii, linavunja lenyewe, kwa sababu likikuingia lenyewe lina asili moja. Hata kama unataka kumtumikia huyo Mungu mke, lazima hauruhusiwi kuoa wala kuolewa, na unaenda kupimwa uonekane wewe mzima, sio wewe ni functionless. Hairuhusiwi jamani, functionless tunajua wote. Yaani hairuhusiwi kumtumikia, uwe mzima upimwe ndo uingie sasa kumtumikia. Na ukiwa mwanamke na urembo wako wote hauruhusiwi kuguswa. Na likikuingia wewe una ndoa, lazima ubaki, yani lazima kuseparate ndoa, lazima ndoa ivunjike, lazima hiyo roho. Sasa angalia dunia nzima hii imevaliwa na ndoa kusambaratika ngapi? Sasa unapopiga roho ya Yezebeli, elewa kwamba Yezebeli alikuwa mke wa mtu tu, alikuwa na uovu Yezebeli, lakini hii roho ni roho. Sasa vitabu vingi vimetolewa, vitabu vingi vimetolewa hapa kwenye nchi hapa Ethiopia. Kuna kitabu kinaitwa cha Tomasi. Kitabu cha Tomasi kwenye Injili 4 chenyewe Kule wana Injili 5. Tomasi ndio anaongelea huyo Tomaso wetu ambaye Bwana alikuwa mtafiti mpaka alisema, wewe Yesu, siamini kama wewe umefufuka. Akaenda akaingiza kidole kwenye makovu ya Yesu kuhakikisha ni kweli. Mimi sitaki kudanganywa. Kitabu hicho kimemwelezea Yesu, kimsikia Yesu mwenyewe. Hakimwongelei Yesu dhaifu.
Amen.
Sisi tunamuona Yesu kama alikuwa maskini, kama mtu ka kwa shako, kajitu kasikokuwa na nyumba. Yesu alikuwa na nyumba, alikuwa na kwake kabisa. Hata maandiko ya kwenye Injili yanaongea. Lakini sisi kwetu tunaonekana kama nguo zake zilikuwa zimechanika chanika. Nguo za Yesu hazikuwa zimechanika. Maskini akifa hapa mjini, hivi kuna mtu atagombania nguo zake?
Hapana.
Kwanza hiyo shombo tu yenyewe utakayokutana nayo utagombania. Sasa unaona, yani Yesu wetu sisi anaonekana ni dhaifu, ndio maana wewe unamdharau. Ndio maana hapa kuna watu wanamdharau Yesu. Atanifanya nini? Yesu si la huruma. Yesu alikutokea wewe leo hii kwa maelezo ya kitabu cha Thomas. Akitokea Yesu hivi wewe unakufa. Hivi naeleweka kweli?
Amen.
Yesu huyo alikuta hivi, huwezi ukasimama na mwili. Nilimsikia jamaa mmoja nabii anasema eti nimekutana na Yesu kama mara 5 hivi 6, tukakaa naye akaniuliza uliza maswali. Yesu huyo wewe nabii unacheza. Yesu Kristo alipomtokea Yohana hivi, Yohana alianguka kama amekufa. Anaeleza kidogo tu, macho yake alikuwa zaidi ya spotlight. Unajua spotlight wewe? Mimi nilikuwa natembea na pikipiki. Kuna vigari vya Kichina vimekuja, vikikupiga taa hivi huoni barabara. Sasa macho ya Yesu yanazidi yale.
Amen.
Yohana alianguka kama amekufa. Jambazi mmoja mwanasheria amesoma sheria hapo Iraki, anaitwa Sauli. Alisoma Iraki, unisikize vizuri.
Amen.
Sheria yule bwana alipenda sana kushtakiwa. Yaani kwa kitu kadogo anamwambia nipelekeni kotini, kwa sababu anajua akipelekwa kotini atashinda. Si mwanasheria, alikuwa anajitetea mwenyewe. Yule bwana alikuwa jambazi wa majambazi, lakini alisikia sauti ya Yesu tu hivi, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Sauli kwa kiburi chake akasema, ni nani wewe unayekuudhi? Yesu akamwambia, ni mimi Yesu naniuzi. Bwana yule maneno yale kipofu. Nabii amekutana na Yesu mara 6, eti akanipa funguo. Unachekesha wewe. Yesu huyu namwongelea aliyefanya dhaifu, mwenye kibingua anavaa vinguo visempele, sio Yesu mfalme.
Amen.
Usije ukacheza na kitu kinaitwa Yesu. Jina lake tu likitajwa Yesu, kila goti linapigwa mbinguni, duniani na chini kuzimu kule, wanapiga goti, wanaanguka ti.
Amen.
Sasa tumefundishwa Yesu yule kadhaifu. Ndio maana unaweza kuona kitu kidogo kijikwaa Yesu, ukiungua Yesu, tena ongeza Yesu na Maria. Yaani Wachaga hawa wanapenda kumfungisha ndoa Yesu na Maria, si kwa nini? Yesu na Maria, si kwa nini Yesu na Maria? Sasa hawa ka Yesu ndio tunafikiri. Sisi tunafikiri ka Yesu kale ambako umekaa kwenye kitanda, umekaa kwenye sofa hivi ya mange, unakaona ka Yesu pale kamekaa katoto ka kijana. Ndio tunafikiri hako. Usije ukacheza na kitu kinaitwa Yesu. Sisi tuliomwamini Yesu, yaani tumefundishwa mazingira mabaya sana. Ndio maana unaweza ukaona sasa hata sisi unaona hata kujivuta kanisani, unaona wanakuja pole pole, wale unaona mimi ngoja nitaenda kesho. Yaani mtu anasema nitasali kanisani, mimi nitasali nyumbani. Hatumjui Yesu.